Gout is a medical condition that has grown to be associated with consumption of roasted meat and alcohol. But as urban populations battle to contain this condition, the Samburu have never had to contend with the disease, even though roasted meat is one of their regular meals. Our reporter Charity Kimani tells us how they have managed to keep gout at bay.
Roasted meat is an essential part of the Samburu's people's diet, and it is a well-known fact that with roasted meat comes gout, a painful form of arthritis associated with meat, seafood, and alcohol. But this isn't the case in Samburu.
Sijawahi kuenda hospitali kwa sababu ya gout. Tingadu hata ishike wapi, sijawahi kuona.
Young children in Samburu community are introduced to roasted meat as early as the age of 1. However, the gout disease has never been prevalent amongst the Samburu community compared to residents of urban centers, where the consumption of roasted meat is a common ritual that accompanies alcohol intake.
Sisi hata wanawake wetu wanatafunia watoto nyama ya mwaka mmoja. Naomba hiyo nyama imechomwa atafune, hata hana meno, lakini mtoto hatujawahi kusikia ako na ugonjwa ya gout.
The secret of keeping gout at bay lies in special tree leaves and roots provided by traditional herbalists.
Iko mamiti ambaye inawekwa chini ya nyama na iko ile unachoma naye ndio uweze kupindua. Iko ngine iko kali, iko ngine iko nini, lakini tunajua yote iko tofauti tofauti. Tukisikia malaria ama ugonjwa wengine, tuko na miti ya kienyeji inajaa hapa. Saa hii mtoto kama hii kidogo akigonjeka, iko miti ama homa kidogo tu, ndio hiyo hata mamiti mimi nakaa hapa tu inatolewa, unakula kama mswagi. Miti.
This concoction not only keeps gout at bay, but it helps in preventing other diseases as well. And for the Samburu people, they don't have to worry about succumbing to gout and many other lifestyle-induced ailments. Charity Kimani, KTN.